Unaenda wapi sasa?
Naenda nyumbani kwangu. Aidha nikamchukua mwanangu Kathe nije niishi naye hapa kwako au niendelee kuishi naye kule kwangu.
Yatakayokukuta mimi sihusiki na chochote.
Hamna namna. Hapa ni kuua tu ili jambo langu likamilike.
We Kathe, unaenda wapi? Njoo.
Niachie, niachie, nimefanya nini?
Wewe hebu tulia. Tulia Kathe, una nini wewe? Hebu tulia kwanza.
Niachie, sitaki.
Utake nini? Tulia bwana. Ah.
Niache, sitaki.
Hebu simama.
Sitaki.
Wewe tulia bwana, una shida gani wewe?
Msela wangu, kumbe ulivyosema muda ule, kumbe kweli wewe ni chawi.
Hapana rafiki yangu Kitufe, mimi wala sio mchawi kama unavyosema wewe hapo, ila kuna kitu nilipewa na bibi yangu, na hicho kitu ndo kinanifanya mimi niwe hivi. Kama nilivyokuambia ule muda unisubiri hapa nielekee nyumbani mara moja, ndio nilienda kukichukua hiki kitu, na nimeamua nirudi kwa staili ambayo umeniona nayo hapa, ili kukuthibitishia ya kuwa nina nguvu ya ziada ambayo hata mimi naitegemea kwenye mambo yangu baadhi.
Tulia Kathe, una shida gani wewe?
Baba kaniambia nisiongee na nyinyi. Na baba na baba yako mnataka kuniua.
Mimi na babangu tukuua wewe kwa sababu gani?
Kwa nini msiniache? Mimi nataka kuishi nje. Kwa nini msijue wenyewe? Mimi sitaki.
Kathe, nisikilize. Babako kama ndo amekwambia hivyo, anakudanganya.
Sitaki.
We Kathe! Huyu mwanaume ananitafutia nini mimi lakini? Bakathe kwa nini anaamua kunitenganisha mimi na mwanangu? Anamjaza maneno ya ajabu, anamjaza mwanangu sumu kwa sababu gani lakini Bakathe ananifanyia hivi mimi? Ngoja mimi niende huko huko.
Nakwambia hayo yote kwa sababu kama nilivyokuambia muda ule pale, Halima mimi ni rafiki yangu, nimecheza naye kama nilivyosema awali. Hivyo sitopenda kumuona akipitia matatizo kama yale, ili hali na mimi naamini kuna kitu ambacho kinaweza kikasaidia hili jambo. Hivyo basi nahisi kabisa Halima anachezewa, na miongoni mwa watu ambao wanawafikiria Ni huyo rafiki yake Flora ulonitajia muda ule. Kwa mantiki hiyo basi, jambo ambalo nataka nikuombe hapa, mimi na wewe kwa pamoja twende kwa Flora. Namaanisha twende nyumbani kwake. Naamini nikifika pale kuna kitu nitafanya ili kudhibitisha hisia zangu, hiki nachokihisi je, ni kweli? Twende kwa Flora tuone namna gani tunaweza kumsaidia Halima.
Haya, sawa. Twende.
Wewe. Hatuwezi kwenda kwa kutembea kwa miguu. Tunazidi kupoteza muda. Nimekwambia ninayo nguvu ya ziada ya kufanya baadhi ya mambo ambayo mimi nitakuwa nayatamani kuyafanya kwa wakati huo. Hivyo basi, nipe mkono tutoke hapa kwa kupotea na tutatua pale kwa Flora.
Nisikilize msela wangu. Mimi nitatembea kwa miguu mwenyewe.
Wakati huu sio kupiga na kelele. So unakuja unapiga kelele, unagonga milango bila faida yoyote. Nipe muda. Nitakutafutia dawa yako na nitakupa, nitahakikisha huyo mwanamke tunaenda kumuua. Kwa sasa hivi Mariamu kuna mambo yameingiliana.
Inashindikanaje labda yani jamani mtaalamu? Wakati kabisa umeniambia ni kitendo cha mimi tu kutoka nyumbani kwangu kuja Kilingeni kuja kuchukua dawa. Na kuja Kilingeni nakuta haupo. Afu hujaacha maagizo yoyote. Na kupigia simu zangu haupatikani. Nikachukua tu jukumu la kusema niende nyumbani kwake nikamwangalia kama yupo. Na kukuta hapo unaniambia tena eti haiwezekani, kuna mambo sio yameingiliana. Mtaalamu, mbona sikuelewi? Mambo gani yameingiliana?
Kelele. Utaamsha maiti ya baba yangu.
Hapa kuna machaguo mawili na lazima nielewe kitu gani unachokitaka, kwa sababu yote uliyosema hapa yanawezekana. Kwa hiyo ulikuwa unataka tumuue kabisa au tumfanye mzurulaji?
Samahani mtaalamu, sijakuelewa ulivyosema tumfanye mzurulaji. Unamaanisha nini?
Kumfanya mzurulaji na maanisha awe kichaa kabisa.
Hilo wazo lako la pili nimelielewa na nimelipokea. Tumfanye awe kichaa.
Oh, sawa. Sasa mchukue huyu, mtajie jina la huyo dada pamoja na mama yake mara tatu, atakusaidia kufanya hiyo kazi.
Nisikilize. Kuwa mwelewa. Tukitaka kufanya kazi nzuri haina haja kwa kurupuka. La sivyo tutaenda kuharibu. Tumeshaongea tayari. Na unajua kabisa baba yule mwanamke anataka tumuue Ni hatari sana. Kwa hiyo inabidi kumuua yule mwanamke kiasi kwamba mpaka baba yake ashindwe kutambua ni dawa gani iliyotumika, na hiyo dawa tutaipata kupitia maiti ya baba yangu huyu unayemwona hapa. Nimekwambia hivyo kwa sababu baba yangu amekasirika sana. Niliondoka nchi za nje kwenye kikao cha wachawi bila kumwaga. Kwa hiyo nimerudi hapa mpaka sasa hivi amekasirika. Tutulie. Atapokuwa sawa atanipa hiyo dawa na mimi nitakuletea muda wowote kuanzia sasa.
Sasa kwa nini unamuita maiti wakati kuna muda alioangalia kabisa kama mtu mwenye uhai? Kwa nini unamuita hivyo?
Hapana Mariamu, baba yangu sio hai. Baba yangu amefariki miezi mitatu iliyopita. Nimeshindwa kumzika kwa sababu huu uganga ni yeye ndiye alinipatia. Nikisema nimzike na uganga wangu ndio mwisho wake. Hapo namuona napumua na napepesa macho kwa sababu nimemwekea roho ya paka, ili tu niendelee kumtumia katika mambo yangu ya uchawi na uganga.
Yaani mimi nilikuwa najua kabisa hapa nakuja nachukua dawa naondoka zangu. Maana kwa sasa hivi yule mwanamke yuko pale nyumbani. Yaani ningechukua tu dawa na kwenda na kumuua na kuondoka. Sasa na hii nafasi ndio ilikuwa ya kipekee kabisa. Sasa akiondoka pale nyumbani nafikiri mimi nitampata wapi sasa hivi?
Relax. Tulia my customer. What's problem now? Nimeshakwambia tayari. Kadari inaonyesha usiku wa leo yule mwanamke hatalala kwenu, hawezi kuondoka. Kwa hiyo nakuhakikishia usiku wa leo tunaenda kumuua. Ni swala la muda mchache tu. Wewe tulia, baba yangu akikaa sawa atanipa dawa, na hiyo dawa akinipa nitakuletea kwako. Cha kuzingatia, hakikisha masikio yako muda wote yanakuwa wazi, maana muda wowote nakuletea hiyo dawa. You understand me?
Sela wangu, mbona toka nilifika hapa wewe busy tu na mambo yako, hakuongei kitu wala usemi chochote, unatoa macho tu. Kuna nini kwani?
Kitufe, huyu binti ni mjinga sana. Hisia zangu zilikuwa za kweli. Yeye ndo anayehusika kwenye tatizo la Halima. Alienda kwa mganga ili kumroga, na hii yote inasababishwa na mama yake Halima, yani shangazi yako wewe. Eti kwa sababu tu alikuwa akimkaripia na kumfokea dhidi ya tabia zake chafu, ndio akakasirika na kwenda kwa mganga na kumfanyia hivi binti yake. Kwanza nikupe hongera kwa kutokumpa hizi taarifa shangazi yako, sababu hapa anavyoona yeye ndo mlengwa mkuu. Huyu binti anachokitaka shangazi yako aje hapa amwombe msamaha kwa kumpigia magoti na kumsujudia. Yaani ni ujinga mtupu.
Msela wangu, yani binadamu wabaya kweli yani. Yani wanakamaja. Sasa yule mtoto walivyokuwa wanamfundisha maisha mazuri na sangazi pale, akija pale acha tabia mbovu. Anakuja kufanya haya leo, na walikuwa wapo hivi pete na kidole na Halima, kila unakuenda unafatana hivi. Na isitoshe yule mtoto yule kusinda nyumbani pale, wakipika ugali yeye humomo, tukinywa juisi hata mbili kumimiana kwenye kikombe yeye humomo. Hadi leo anakuja kufanya ujinga kama huu. Alafu useme eti sangazi akirudi kule aje kumpiga magoti hapa mtoto kama huu. Yaani mtoto tu wa 2000 inakuwa salau. Dharau sana msela wangu. Kunachokitaka mimi hapa tufanye jambo hili, sangazi akirudi ankute mwanawe yuko sawa kabisa. Mimi sangazi yangu najua sela ana matatizo. Yaani anaumwa sana sangazi. Habari hizi asisipate wala kidogo. Na ndio maana pambana kweli Halima kae sawa. Nisaidie msela wangu. Tunafanyaje sasa?
Halima anaweza akapona hata leo tukitaka, ila lazima jambo moja lifanyike.
Jambo gani?
Inabidi tuupate mdoli mwekundu alionao Flora, maana akili za Halima ndio zimefungwa mle.
Ba.